Karibu Tuzo Online.
Baada ya kukamilisha dakika 180 za msako wa pointi 6 ndani ya Ligi Kuu Bara na kuambulia pointi 4, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Simba wamebainisha kuwa ubovu wa viwanja umewanyima uhuru wa kucheza mpira wa pasi nyingi, mchezo ambao wao wameuzoea. Kikosi hicho kilifungwa pazia la ligi kwa kucheza na Biashara United kwenye uwanja wa Karume Mara na kushindwa kufungana kabla ya mchezo wa pili dhidi ya Dodoma Jiji pale uwanja wa Jamhuri Dodoma, mchezo ambao waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola anasema anaweza kusema kwamba ligi ina ushindani mkubwa na kila timu inahitaji ushindi. Hilo ni jambo zuri, lakini kwao walianza kwa tabu kidogo, hasa ukizingatia sehemu ya kuchezea haikuwa rafiki kwao. Anasema ukitazama wachezaji wao wamepambana sana kusaka ushindi, ila ilikuwa ni ngumu kucheza ule mchezo ambao wameuzoea wa pasi pamoja na kuwapa uhuru wachezaji kushinda mapema. Hakuna namna, lazima mapambano yaendelee. Wakati huo huo, beki kisiki wa Simba Joash Onyango amefunguka kuwa kwa sasa anasubiri kuonana na daktari kwa ajili ya kujua siku ya kurejea uwanjani. Onyango alipata majeraha kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga ambao Simba walikubali kichapo cha bao 1-0. Nimnukuu kile ambacho Onyango anasema: "Namshukuru Mungu naendelea vizuri, ila bado sijaanza mazoezi na timu. Tangu timu irudi kutoka Dodoma Jiji sijaonana na daktari, ila natarajia kuonana naye ili aniambie ni lini nitaanza mazoezi na timu." Mfuatiliaji, kama ambavyo umeweza kusikia, moja kati ya sababu kubwa ambayo kocha msaidizi wa Simba ameweza kusema ni kuhusiana na ubovu wa viwanja, jambo ambalo limewafanya kuwanyima uhuru wa kucheza mpira wa pasi nyingi ambao wao wameuzoea. Na wewe unaweza kutuambia unadhani sababu itakuwa ni ipi? Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama ya notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.